Sala hii. Baba, nasogea mbele zako.
Baba, nasogea mbele zako.
Natamani Mungu unifundishe.
Natamani Mungu unifundishe.
Natamani Bwana useme nami.
Natamani Bwana useme nami.
Nami unipe masikio ya kusikia.
Nami unipe masikio ya kusikia.
Na moyo wa kuyashika maneno yako Bwana.
Na moyo wa kuyashika maneno yako.
Achilia Roho Mtakatifu juu yangu.
Achilia Roho Mtakatifu juu yangu.
Aweze kunibadilisha.
Aweze kunibadilisha.
Aweze kunitengeneza.
Aweze kunitengeneza.
Niwe chombo chako Bwana.
Niwe chombo chako.
Natamani kuwa chombo chako.
Natamani kuwa
Tena kilicho bora. Tena kifaacho. Kwa ajili ya kazi yako Bwana. Asante Mungu wangu. Na jumbe wa leo unasema kukabili changamoto ukiwa safarini. Confronting challenge while you are on safari. Kukabili changamoto ukiwa safarini. Unajua maisha, wazungu wanasema life is dynamic. Maisha sio kitu kilichosimama. Maisha ni kitu ambacho kiko kwenye mwenendo. Amen. Na ndio maana sisi tunamsema hivyo hivi kwamba time, yani muda haumsubiri mchelewaji. Muda haumsubiri mchelewaji, kwa sababu maisha yanakwenda. Wewe utake usitake, maisha yanakwenda. Kwa hiyo maisha ni kitu ambacho kiko katika mwenendo, kinaenda. Na duniani kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa nyingi sana ziko duniani. Na wengi wote huwa wanakufa kabla hawajazitumia fursa zote. Sema amina. Ni wachache ambao wanakuwa wametumia hata nusu ya fursa zilizowekwa kwenye maisha yao. Lakini pamoja na fursa hizo pia kuna changamoto. Kwa kila fursa kuna changamoto yake. Ukiona kuna fursa, ujue iko changamoto nyuma ya hiyo fursa. Huwezi ukaacha kusafiri. Maisha huwezi ukayazuia. Uweza ukaamua kwamba wewe mimi nakaa tu hivi, lakini maisha yanakwenda. Ni kwamba unapoteza muda wako wa kufanya mambo, lakini maisha huwezi ukayazuia. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba unakabiliana na changamoto wakati unaendelea na safari. Amen. Confronting challenge while you are on safari. Ambaye amefanikiwa kiroho au kimaisha siku zote ni mtu ambaye pia ana uwezo wa kukabiliana na changamoto zilizoko mbele yake. Maana fursa zinazokuja kwako, aidha za kiroho au za kiuchumi au za kimaisha, zina changamoto yake kama nilivyokueleza. Kwa hiyo mtu anayezikabili zile changamoto zilizoko mbele yake kwa fursa ile, ndiye tunasema amefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio sio kitu kinachokuja tu automatically, ni kitu ambacho lazima umefanya kazi, lazima umefanya kitu. Na ndio maana Paulo anasema kwamba anakaza mwendo, ana struggle ili aifikie ile ndege, sababu haiji hivi hivi tu, lazima ifanyiwe kazi, bali kukumbana na changamoto na vikwazo na uvishinde. Eneo kati nafanya kazi nikiwa kwenye taasisi ya kilimo kama mtafiti miaka mingi iliyopita, mke wangu tulikuwa naye mfanyakazi mwenzangu, niwahi kuambia kuna siku moja, kuna mwaka niliugua sana, na watu kule kazini wakasema atakufa, mlokole anaenda kufa, kuna namna yoyote ile anaenda kufa, na kanisa ikawa linamwomba Mungu. Wakati huo shetani akaona kama kwamba huyu mtu kumbe hawezi kufa kwa sababu kuna watu wanaomba. Sasa hapa sitaweza. Wakati niko kwenye changamoto ile, shetani akaleta changamoto nyingine, akasema hapa sasa nikaguse mke wake. Mke wangu.
Akaachishwa kazi, kwa lugha ya rahisi akafukuzwa kazi kwa njia ya hila sana. Yangu hapa alipo hapo ana diploma mbili, moja ndani ya nchi na ingine ndani nje ya nchi, zote ambazo zinahusu fani yake, na hapakuwepo mtu mwingine wa kusema kwamba ni mbadala wake. Lakini shetani alipoona kwamba hii changamoto ya kuniua inashindikana, akaleta changamoto nyingine. Niko pale, ameenda kazini, amerudi, anasema bwana, watu wamegawiwa barua za kuachishwa kazi kule, lakini ashukuriwe Mungu, watu kadhaa na kadhaa. Basi yeye hakuwa amepewa barua yoyote, na kwa watu wa kada yake haikuwa ni rahisi kupewa barua. Lakini kwa sababu shetani aliona ile changamoto imeshindwa, analeta changamoto nyingine mpya. Jioni wakati tuko tunatafakari, shangaa mtu anagonga mlango, gong, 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 gong. Fungua, ni mlinzi. Mlinzi anakuja na barua jioni nyumbani kwa mtu. Barua ya serikali inaletwa nyumbani kwa mtu. Kuisoma ile barua ina maandishi kwamba anaondolewa kazini kwa manufaa ya umma. Na wakati huo neno manufaa ya umma ilikuwa ni mtu ambaye ameharibu, ili umma iendelee kufaidika, lazima huyo mtu aondolewe, maana amekuwa kikwazo kwa umma. Kwa hiyo tukasema hii changamoto imekuja, ila Mungu pia akatokea, sio kwamba alirudi kazini, akatokea katika changamoto hiyo, na leo tunamtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi. Naomba tusome katika kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 31b. Anasema, nikumbuke ee Mungu wangu ili unitendee mema. Naomba turudie wote. Nikumbuke ee Mungu wangu ili unitendee mema. Twende wote.
Unikumbuke ee Mungu wangu, ili unitendee mema.
Twende tena. Jamani, haya maneno si mazuri jamani. Nitegemea uyaseme kwa ujasiri na kwa furaha. Si maneno mazuri jamani? Haya maneno anayasema Nehemia. Anakuja anaongea maneno haya baada ya mchakato mzima ambao ameupitia katika maisha yake, baada ya kupambana na changamoto mbalimbali alizozipitia katika maisha yake, anakuja anatoa jumuisho ya kusema kwamba ee Bwana, unikumbuke, unitendee mema. Ee Mungu wangu, unikumbuke, unitendee mema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nehemia mwenyewe alikuwa mtumwa. Jamani, utumwa si changamoto? Utumwa ni changamoto kubwa sana. Fikiria ulivyokuwa mtumwa wa shetani, jinsi ambavyo ulienda kulewa bila kutaka, ulienda kuiba bila kutaka, ulifanya mambo mengine mengi bila kutaka, kwa sababu ulikuwa mtumwa. Na Nehemia kipindi hiki alikuwa mtumwa na akawa anafanya kazi ya kupeleka kinywaji kwa mfalme. Bwana apewe sifa. Biblia inasema alikuwa mnyweshaji wa nani? Wa mfalme. Sasa wakati yuko pale analetewa ujumbe, watu wanatoka Israeli, ana changamoto ya utumwa, analetea ujumbe mwingine mzito kwamba kule Israeli kuta za Yerusalemu zimeanguka na malango yake yameteketezwa kwa moto. There is no hope again. Hata kama na kitu unakuta kwamba kuna jambo fulani ambalo limesalia ambacho unafikiria kwamba hiki kitanisaidia, unashangaa shetani pia anaingilia kuharibu. Kama haijawahi kutokea, mimi imenitokea. Unasema hiki ndio sasa nakitegemea, unashangaa shetani pia anaingia kukiharibu. Kuzikabili changamoto ukiwa safarini. Nehemia alifanya nini kukabiliana na changamoto? Somo letu limekaa pale. Nehemia alifanya nini?
Na changamoto. Mambo matatu ambayo nayaona kitabu hiki cha Nehemia kinayaweka wazi, ambayo Nehemia alihusika au alishughulika nayo ili kukabiliana na changamoto. Na yamkini haya maeneo tunapoyapitia, na wewe mtakatifu wa Bwana ulioko mahali hapa, kama kweli unapitia katika changamoto, inawezekana na wewe kupitia haya maeneo Mungu akakusaidia kuikabili hiyo changamoto yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa tunafanya kazi kule kilimo. Basi siku moja nikawa ninasafiri kwenda Sumbawanga. Ile safari tumeipanga vizuri sana, na dereva anafahamu vizuri kwamba kesho asubuhi sana tunasafiri kwenda Sumbawanga, tufike mapema twende tukaianze kazi. Sasa asubuhi kwanza akachelewa. Katika hilo nikamsamehe. Nimeingia kwenye gari, tunaenda, naona gari inakwenda hivi hivi, kuangalia mwenzangu amelala usingizi, anaendesha gari amelala usingizi. Changamoto nyingine. Nikamwambia vipi, kwa nini mwenzangu unalala usingizi? Kwa sababu usimlaumu mtu bure kabla ya kumuuliza. Akasema, bwana, usiku kuna wajanja waliniingia wakataka kuchukua roho ya mtoto wangu. Kwa hiyo na mimi sikulala, nikaondoka kwenda kwa wajanja wengine. Kwa hiyo kumbe nilikuwa naendeshwa na dereva ambaye hajalala usiku. Nadhani wajanja aliowaendea wale hawakutimiza wajibu wao, ila wajanja wa kwanza walimzidi, kwa sababu yule dereva tulienda naye, lakini wakati wa kurudi hatukuweza kurudi naye. Turudi naye akiwa hoi hoi, akiwa hoi sana, na kesho yake akawa amefariki. Mimi nakuja kuambiwa nyumbani, bwana, si mmekuja na yule dereva mmemleta pale yuko hoi, tulichukua dereva mwingine. Asubuhi naambiwa bwana, yule mzee amefariki. Kwa hiyo tukaenda tukazika. Changamoto pia ilileta changamoto na ikaleta kifo. Bwana tusaidie. Kwa hiyo naomba unisikilize. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Na shetani anaweza kaleta kuchoka, ukaanza kupiga miayo na kulala usingizi ili usipone. Na mimi nataka Mungu akusaidie upone. Maana ujumbe huu ni mzuri kwa ajili yako. Unapitia changamoto. Nani ambaye hapitii changamoto hapo? Nani ambaye hapitii? Kila mmoja anapitia changamoto. Maisha ni changamoto. Amen. Maisha ni changamoto. Amen. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza ambacho Nehemia anakiona. Hebu tuwekee mstari sura ya kwanza mstari, tusome mstari wa 4 mpaka wa 11. Tutaona jambo la kwanza ambalo Nehemia analifanya ili kushughulikia changamoto aliyokuwa nayo. Alifanya uamuzi wa kufunga na kuomba kwa Mungu kabla hajamshirikisha mtu yoyote. Niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia. Unaona kufanya nini? Hebu turudie tena wote. Hapo niliposikia maneno hayo
Hapo niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia,
nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
nikaomboleza siku kadhaa, kisha nikafunga,
Sema tena, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sema tena,
nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Alifanya nini? Aliposikia maneno hayo aliketi. Alifanya nini? Aliketi. Na la pili akafanya nini? Akalia. Akalia na nini? Mbele ya nini? Mbele za Mungu. Nikaomboleza. Nikaomboleza. Mwanamke, ulishaomboleza kweli wewe? Hiyo changamoto ya mume wako umeomboleza? Sema ndio basi kwa sauti. Umeomboleza? Amen. Nikaomboleza siku kadhaa. Nikaomboleza siku kadhaa. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Mambo mangapi haya yamefanya? Huyu ni Nehemia, eneo la kwanza. Anashughulikia changamoto.
Anashughulikia changamoto iliyoko mbele yake. Anafanya nini? Anaketi, analia, anaomboleza, anafunga, anaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa approach yake, hiyo ndio ilikuwa hatua yake ya kwanza aliyoichukua. Sio kwenda kwa jirani, sio kwenda kwa rafiki, sio kwenda kwa mtu yoyote yule. Unapopata changamoto, tunajifunza hapa kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwamba yeye aliichukua ile changamoto akaishughulikia kwa njia ya kuomboleza na kufunga na kuomba mbele za Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna mtu ana changamoto hapa? Nani ana changamoto? Mimi nina changamoto. Na wewe usibaraguze, nyosha mkono aliye na changamoto. Nijue kama nahubiri ujumbe sahihi. Ndio, kila mtu hapa ana changamoto. Yaani changamoto ni sehemu ya maisha. Ni jinsi tu ya kuishughulikia changamoto ndio tunatofautiana. Lakini hakuna mtu ambaye hana changamoto. Ni sehemu ya maisha ya mtu. Ila namna ya kushughulikia changamoto ndio tunafundishana hapa. Kwamba ujue njia sahihi ya kushughulikia changamoto. Kwa nini changamoto yako imekuwa kubwa na umefikiri kwamba umekuwa mlima mzito au mlima mrefu kama wa Kilimanjaro? Si sahihi kwamba changamoto yako ni kubwa kuliko ya wengine, ila namna ya kushughulikia hiyo changamoto ndio tunatofautiana. Nehemia anaanza na Mungu, na mimi nakushauri uanze na Mungu katika changamoto yako, uanze na Start with God.
Mungu.
Sikiliza, la pili, mambo hayo matatu. La pili, baada ya kutengeneza mazingira mazuri na Mungu, ndipo sasa anaanza kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa kuweka mazingira na Mungu. Ya pili ni kukabili changamoto. Sema kukabili changamoto. Unajua maana ya kukabili ni kupambana. Msaidia kiu. Uliwahi kupambana? Huyo amekuwa tu mtoto mzuri, anaelewa. Uliwahi kupigana tena na watoto wenzako? Eh? Unakuta mtoto anakuonea. Mimi wakati huo nilikuwa kijana. Mtoto mwenzako anakuonea, sijui uko shuleni kule, anakuonea anakupiga ngumi. Unashangaa na wewe unamshika unampiga ngumi. Alafu mnashikana mieleka, alafu bahati mbaya wewe ndio uanguke chini. Atakupigia pale mpaka uone unasema unasikia nyota. Ulikuwa juu. Nilikuwa na mabinti fulani SUA Sokoine. Bahati mbaya na mwingine amekufa akiwa profesa. Lakini hao mabinti walikuwa wananiambia hivi kwamba baba yao alikuwa anawafundisha kupambana. Alikuwa anawafundisha kupambana. Mtoto akipambana analia, sema nini? Anampiga tena. Unamnalia, huna mikono wewe. Eh? Usirudi tena unalia hapo. Pambana huko huko. Na kweli wale mabinti walikuwa nganga. Hata yule mdogo, hata ukimwangalia kwa umbo lake alikuwa nganga. Kwa sababu amejifunza kupambana. Katika ulimwengu wa leo siku zote tunapambana. Kupambana. Kwa hiyo hatua ya pili ni kukabiliana na changamoto yenyewe. Hapo mnanishangaa. Unakabiliana nayo. Kama ni wachawi wanakusumbua usiku, unakabiliana nao. Unasema kama ishivyo Bwana, leo hakuna bundi kulia hapa nyumbani. Hakuna. Hakuna mchawi kuruka kwenye anga hii leo. Kama watoto wako wamekuwa kila siku wanalialia tu wa nini sio basi, hamna. Unakabiliana nayo. Umemjua Mungu vizuri, umeenda mbele za Bwana, una uwezo sasa. Unapokuwa umetoka katika mazingira ya uwepo wa Mungu, unakuwa na nguvu. Sema nguvu. Hivi naongea na watu hapa leo? Unajua njia ya kushinda vita ni kupigana, sio kukimbia. Sawa jamani?
Njia ya kushinda vita ni kupigana. Njia ya kushinda changamoto ulionayo ni kuikabili. Narudia tena, ni kuikabili. Ikabili. Soma katika kitabu hicho hicho cha Nehemia, nenda na Nehemia sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 18. Anasema hivi, kisha nikawaambia, naona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa na malengo na malango yake yaliyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Endelea mstari wa 18. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme alivyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema, wakaitia mikono yao nguvu. Usilegee, usiwe na mikono ya kulegea. Wewe unayo nguvu ya Mungu, wewe unayo nguvu ya Mungu. Wenye haki ni mashujaa kama simba. Sasa ukiishia kulia lia tu haitasaidia kitu. Nehemia akawaambia wenzake, na tuamke twende tukajenge. Sema tukajenge, tukajenge mahali palipobomoka,
Tukajenge, tukajenge palipobomoka.
maana Mungu yuko pamoja na sisi. Sema Mungu yuko pamoja na mimi. Naomba kila mtu aseme Mungu yuko pamoja na mimi.
Mungu yuko pamoja na mimi.
Mtakatifu wa Bwana, Mungu yuko pamoja na wewe, wala usijidharau. Lakini alitambua nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Litumie neno la Mungu linasemaje kuhusiana na changamoto yako. Soma neno la Mungu, litumie, ni upanga. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili, na sio kumkata mwanadamu, ila ni kumkata adui. Ni upanga wa kuharibu kazi ya shetani, ni upanga wa kupambana na changamoto yako. Jamani, mtakatifu wa Bwana, hivi mnanielewa? Tumia neno la Mungu. Jua kanisa la Tanzania Assembly of God tuko katika miaka 13 ya moto wa mwisho, na hii miaka ya moto wa mwisho shetani hajalala. Yaani wanafikiri kwamba tunaipita hivi hivi tu. Miaka 13 ya moto wa mwisho tunamtaka Bwana na nguvu yake, kwamba tunakwenda tu hivi, hatuendi hivi hivi tu. Ni kweli tunamhitaji Bwana na nguvu zake, lakini tunahitaji kupambana, tunahitaji kukabili changamoto. Tunaposema miaka 13 ya moto wa mwisho, ina maana shetani naye anasema miaka 13 ya kupinga uamsho. Unaelewa? Unaposema nataka kufanikiwa hili, shetani naye anasema asifanikiwe. Unaweza kushangaa kaleta matatizo kwa mtoto wako, kaleta matatizo sijui kwa nani, kaleta matatizo kwa mume wako, kaleta matatizo kwa mke wako. Sasa wewe unaangalia macho kwa mume wako, unaangalia macho kwa mke wako, unaangalia macho kwa mtoto wako, unaacha kumwangalia juu. Hapa ninasema kukabiliana na changamoto kwa njia iliyo sahihi, njia ya Nehemia. Unaweza kupewa sifa.
Amen.
Twende ya tatu tumalizie. Nehemia alikuwa tayari kukabiliana na upinzani kwa kutumia mbinu za kimungu. Na tunavyoona hapa, mtumishi wa Mungu Nehemia aliwaelekeza watu kwa Mungu.
Na akafanya mambo ambayo Mungu alitaka afanye. Unapokuwa katika maombi kwa ajili ya kukabiliana na changamoto, Mungu atakupa ufunuo. Sema ufunuo. Mungu atakupa ufunuo kwamba fanya hivi, fanya hivi. Mungu atakuonyesha njia. Ndio sababu ya wewe kumtafuta Mungu kwa Bwana kwa njia ya kuomboleza, kwa njia ya kufunga na kuomba, ili Mungu akupe ufunuo, ili Mungu akuonyeshe njia. Apewe sifa.
Amen.
Mungu atakuonyesha njia. Usiruhusu upinzani uharibu mwelekeo wako na ukatoka katika makusudi ya Mungu. Kuna wakati shetani analeta tu kwako mambo fulani hayaendi mambo ya, lakini nia yake sio wewe kwamba uwe maskini, kwani umaskini wako utamsaidia shetani. Anataka utoke kwenye mwelekeo wa Mungu. Siku zote yeye shetani anataka utoke kwenye mwelekeo wa Mungu. Hayo yote yanayokuja kwako, ujue kwamba shetani ajenda yake ni wewe utoke kwenye mwelekeo wa Mungu. Hiyo ndio ajenda kubwa ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo lazima ujue ajenda yake. Kama hujui ajenda yake utahangaika sana, utalaumu watu, utalaumu familia yako, na unamwacha shetani, lakini ana ajenda ya kutoa katika makusudi ya Mungu, akuingiza katika mwelekeo mwingine. Mungu akusaidie sana.
Amen.
Naomba tusome Yeremia, ewe nani, Nehemia hiyo 8 mstari wa 10. Nehemia alijenga imani kwa watu, akawapa maneno ya kumwamini. Na mimi leo hapa najenga imani kwako. Jamani, najenga imani kwako. Najenga imani kwako. Usiwe mtu wa kulalamika. Usiwe mtu wa kulalamika tu na kukata tamaa. Yuko Mungu aliye hai. Anasema Nehemia, kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Nehemia akawajengea imani, akawapa maneno ya matumaini. Unahitaji neno la Mungu, unahitaji neno la Mungu wakati wa shida, maana ni neno lenye tumaini. Maneno ya wanadamu hayana matumaini, lakini neno la Mungu lina matumaini. Nehemia anawaambia, oh, furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Amen. Uwepo wa Bwana, Roho Mtakatifu analeta amani na furaha ndani ya moyo wako. Roho Bwana akiwa juu yako, unapomtafuta wakati ule kwa maombi na kwa kufunga, Roho Bwana anashuka kwako, analeta matumaini, analeta furaha, anakupa mwelekeo. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu ambaye ukimtafuta anaonekana. Haleluya! Njia sahihi ya kutatua changamoto yako ni kuikabili katika njia ya Mungu. Naomba nisisitize neno hili. Njia sahihi ya kuikabili changamoto yako ni kuikabili kwa njia za kimungu. Ni kuikabili kwa njia za kimungu. Mimi naongea kwako kama mchungaji. Ninajua kanisani unapita katika mambo mengi, lakini usije ukatafuta njia mbadala. Hiyo njia unayofikiria inaweza kuwa sio sahihi kama haitokani na Mungu. Ujue katika safari yako ya maisha, kila siku changamoto mpya inainuka. Kila siku kuna changamoto mpya kwa ajili yako. Lakini ujue pia kila siku kuna nguvu mpya kutoka kwa Mungu kwa ajili yako. Yaani kwa kadri changamoto zinapoinuka ndivyo Mungu pia analeta nguvu ya ziada. Sema ya ziada. Sema nguvu ya ziada. Sema nguvu ya ziada.
Nguvu ya ziada.
Yaani Chukua. Wanafunzi wanasema hivi, for every action there is opposite reaction. Si ndio wanafizikia? Sema kama nimekosea, sema basi. Eh? For every action there is opposite reaction. Kwa kila jambo analoleta shetani kwako, iko nguvu ya Mungu kinyume na mpango wa shetani juu yako. There is opposite reaction for your life. Iko nguvu. Lakini mtu ambaye hajui hivyo, anabaki tu anatetemeka. Kazi nikiandaa ujumbe huu, nimeshamaliza kuandaa jioni, mtakatifu mmoja wa Mungu akanipigia simu. Yuko mahali hapa, lakini siwezi kusema. Nikashangaa ananipa changamoto aliyoipitia. Nikasema, my God, this message I prepared was it for that person? I don't know. Lakini najua kwamba huo ujumbe nimeuandaa hivi ni kwa ajili ya huyu mtu, lakini najua wako wengi wanapitia changamoto. Zingine changamoto nyingine uliingia kwa kujua, zingine uliingia kwa kusukumiziwa na wenzako bila kujua. Lakini si changamoto. Mungu anayo nguvu ya kukabili hiyo changamoto pia.
Amen.
Don't, usikate tamaa. Usikate tamaa. Ushindi wako uko katika kuzikabili changamoto, wala sio kuzikimbia, wala sio kusema nimechoka. Wangojeao Bwana watapata nini? Hawatazimia. Kwa maana nini? Usizimie. Wangojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Na nasema watasababu watapewa nguvu mpya. Kila siku iko nguvu mpya kwa ajili yako. Kila siku iko nguvu mpya kwa ajili yako binti. Kwa ajili yako iko nguvu mpya kijana wa kiume. Wewe mwanamke, iko nguvu mpya ya kutoka kwa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ujana wako, kwa ajili ya ubinti wako. Iko nguvu mpya. Iko nguvu mpya. Sema iko nguvu mpya. Sema iko nguvu mpya. Usikate tamaa. It will never diminish. Haitaisha. Iko nguvu ya Mungu. Mwambie Bwana, iko nguvu ya Mungu upande wako. Umeona mambo ya end, iko siku yataenda tu. There is a day, and the day is coming. Iko siku na siku inakuja. Yataenda tu. Mimi naambia shetani na nakwambia hapa kwamba it's a matter of time. Yaani ni habari ya muda tu, lakini mambo yataenda. Mambo yataenda. Mambo yako yataenda tu. Ni swala la muda tu. Na aliye na Bwana anayo saburi. Tuna saburi. Roho wa Bwana anatupa kuwa na saburi ya kusubiria wakati wa Bwana, ya kungojea ahadi ya Bwana, ya kungojea uwezo wa Mungu utende kazi. Haleluya. Nampenda Yesu. Jiulize, umetumia njia ipi kuikabili changamoto yako? Hebu mwambie mwenzako, umetumia hii njia ipi? Hebu mtikise mwenzako mwambie. Mwambie na wewe umetumia ipi?
Eti Bwana yupo.
Amekujibuje?
Eti Bwana yupo.
Eh? Ametumia njia mbadala.
Maombi na kulia.
Anasema mimi nimetumia njia mbadala, lakini tutakutana huko huko. Usitumie njia mbadala. Iko njia ya Mungu. Amen. Je, umejaribu njia ya Nehemia ya kulia na kuomboleza mbele za Bwana na kufunga? Umeitumia hiyo njia? Mambo yakaenda. Wengi hii njia wanaikwepa. Njia ya kuomboleza na kuomba mbele za Mungu na kufunga. Hii njia wengi wao wanaikwepa.
Wanatafuta njia mbadala, na njia mbadala siku zote huwa inazunguka sana. Unajua wana wa Israeli, Mungu alitaka wafike kwa siku 40, lakini wenyewe dhambi zao, maisha yao yakamfanya Mungu awape njia mbadala. Njia mbadala walikwenda miaka mingapi? 40. Njia mbadala miaka mingapi? Sasa usitafute njia mbadala, tafuta njia ya kibiblia, njia ya Nehemia. Sema njia ya Nehemia.
Njia ya Nehemia.
Sema njia ya Nehemia.
Njia ya Nehemia.
Yeye alienda mbele za Bwana, akaomboleza, akaomba, akafunga, Mungu akamsikia. Na ndio maana alipokwenda kwa mfalme, mfalme akampa kibali, akasema, enda, unataka kukaa na utarudi lini? Akamuuliza, unataka nikusaidie nini? Akasema, nipe barua ili ninapokwenda kule niwe na barua kutoka kwako, ninapojenga ukuta asiwepo mtu wa kunibuguzi.
Ndio.
Unajua leo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukitaka kujenga nyumba yako unapata kibali, si ndio? Eh?
Ndio.
Wewe umejenga bila kibali, itabomolewa. Hata sisi hapa jenga jengo hili tuliomba kibali, tena tukakilipia shilingi sio chini ya 50,000 na kiko nyumbani, tuna kibali. Kwa hiyo tafuta kibali kwa Bwana, tafuta kibali kwa Bwana kwa habari ya changamoto yako, na utapata mwelekeo sahihi. Naomba urudie maneno haya. Nikumbuke Mungu wangu.
Nikumbuke Mungu
Sema kwa ujasiri. Nikumbuke Mungu wangu.
Nikumbuke Mungu wangu.
Unitendee mema.
Unitendee mema.
Nikumbuke Mungu wangu.
Nikumbuke Mungu wangu.
Unitendee mema.
Unitendee mema.
Naomba tutasogea katika madhabahu ya Bwana. Nilipouliza nani ambaye ana changamoto hakuonekana. Nilipouliza mwenye changamoto, hata mimi mwenyewe nilinyosha na changamoto. Leo naomba usogee, weka vitu vyako vizuri. Hebu naomba uidharau changamoto yako, maana hakuna changamoto iliyo na nguvu kumshinda Mungu. Naomba idharau changamoto yako, ndio hatua ya kwanza, kwa maana hakuna changamoto iliyo na nguvu kumshinda Mungu aliye hai. Lakini jambo la pili, nitakupatia maneno haya. Naomba uishike changamoto yako kwenye mkono wa kushoto na mkono wa kulia uinue juu. Kama ziko nyingi, ziko ngapi changamoto, zishike tu zote zinaenea kwenye mkono wa kushoto. Maana changamoto ni kitu gani? Changamoto ni kitu kidogo sana. Zishike kwenye mkono wa kushoto hizo changamoto ulizo nazo, alafu mkono wako wa kulia mwinulie Bwana aliye juu sana, mwenye haki. Sasa utanifuatia maneno haya: Mungu wa mbinguni atanifanikisha.
Mungu wa mbinguni atanifanikisha.
Sema kwa ujasiri, Mungu wa mbinguni atanifanikisha.
Mungu wa mbinguni atanifanikisha.
Lakini wewe changamoto huna sehemu, unaiambia changamoto yako.